Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na darasa zetu za masala ya fiqhu au masuala ya sheria. Kabla tulikuwa katika mlorongo wa masail albuyu', masuala ya biashara. Tukaangalia milango mbalimbali inayohusu biashara kwa mujibu wa mtazamo na mafundisho ya sheria tukufu ya Kiislamu. Ama tutachepua kidogo, tukiweka akiba kidogo mazungumzo yetu ya biashara na kwenda kwenye jambo hili la msimu huu tulionao au uliokaribia, msimu wa haji wa ibada tukufu ya hija. Hivyo basi tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo Allah atatuwezesha kuviangalia vinavyohusu ibada tukufu ya hija. Lengo na madhumuni, ibada ya hija nayo ifahamike kama ilivyo ibada zingine. Kama tunavyofahamu ibada ya swala, basi hivyo hivyo tuifahamu pia ibada hii ya hija. Ibada ya saum, ya zaka na ibada zinginezo, basi na hija pia tuifahamu kama ibada hizo, ili Allah akituwezesha au atakayewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala njia ya kuiendea haji awe ala bayina, awe katika uwazi na uelewa na weledi wa ibada hiyo tukufu ya haji. Tunaambiwa kwamba ibada ya haji inafahamika ni moja katika nguzo tano za Uislamu, ni nguzo ya tano. Lakini pia tunaambiwa watu hujifunza ibada hii wanaobahatika kwenda kule, lakini pamoja na kujifunza, na wengine unakuta kabisa huenda wameifundisha ibada ya haji, lakini wakifika katika viwanja vya haji au vya haram ambapo ndipo wanatekelezwa ibada hiyo, huwa kuna kuwepo kubabaika kwa hali ya juu. Sheikh Abdurrahman anafahamu, Sheikh Sembe. Yaani mtu umejifunza na umeifundisha, lakini ukifika unababaika kwa sababu ya tension, mji ni mgeni hujawahi kufika, hali ya hewa tofauti, mkusanyiko ni mkubwa wa watu. Tuchukue mfano tu katika viwanja vyetu hivi ambavyo vipo vya chezewa mpira, wakati mwingine kijaa uwanja haswa Pomoni, nasema da, hata wale ambao wanashindana pale, baadhi yao kama hawana uzoefu wanapata kidogo msisimuko. Sasa viwanja vyetu hata vingi, vingi hata 100,000 hawafiki, lakini haji ni zaidi ya watu milioni 1. Sasa utaona jinsi gani katika viwanja vya haji vina watu wengi. Nichukue mfano mdogo tu kama huu. Tunasimuliwa shekhe mmoja alikuwa ni mashuhuri sana kule Saudi Arabia. Alikuwa ametunga kitabu chake kinaelezea jinsi ya utekelezaji wa ibada ya hija kuanzia nukta ya kwanza mpaka mwisho. Kikawa mashuhuri sana kile kitabu. Sasa hakubahatika, alikuwa bado hajaenda haji. Siku anaenda kutekeleza ibada ya haji, akaanza naye kubabaika pia.
Wakawa wanamwambia bwana, wewe hujasoma kitabu cha shekhe fulani bwana, ndio yeye mwenyewe alotunga kitabu hicho. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo. Kwa hiyo lakini na watu wanapata tabu, unakuta mtu amebeba karatasi kabisa ya kusoma baadhi ya nyiradi katika maeneo ambayo atakiwa aseme nini, au wengine wanalazimika kuimbiwa, yani kuimbishwa au kukaririshwa yale maneno pale pale. Anatufu, anazunguka Al-Kaaba, akasema hivi, sema hivi, sema hivi. Sasa ule mtiti wa watu. Lakini ikiwa mtu amejifunza kabla, bila shaka mapungu kidogo anaweza akawa katika hali nzuri. Sasa sikwambie ambaye ndio anaenda hija mwaka huu, ana wiki mbili tatu za maandalizi, anafanyiwa semina, atakao useme hapo useme hichi, hapo ufanye kile, hapo ufanye hivi, itakuwaje? Kwa hiyo ilivyokuwa vizuri ibada zote zifahamike jinsi gani zinatekelezwa, ili ikifika wakati wa haji mtu aweze kutekeleza ibada kwa uzuri, na kukumbushwa ni hali ya kawaida katika mambo madogo madogo ambayo akikumbushwa, kweli nilifundishwa hili, lakini anakumbushwa hajui aanzie wapi aishie wapi. Tukaona pia tuguse masuala ya haji kwa sababu hiyo, lakini pia tukaona tuguse pia swala la umuhimu wake. Imekuwa watu wakifanya jambo kama ni dogo sana, kana kwamba limeachwa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewezesha kutekeleza, amewapa uwezo wa kufanya hivi. Watu wamekuwa hawajali, wanaona kawaida tu, mtu mali anazo, lakini hata hija wakati mwingine sawa, si mbaya, lakini je, Uislamu unafundisha nini? Lakini pia kufahamu ubora na fadhila na daraja za utukufu wa utendaji wa ibada tukufu hii ya haji. Tukianza kuangalia haji, alhajj lughatan alqasd. Kusema haji katika lugha, neno hili linavyotumiwa katika lugha ya Kiarabu ni kukusudia, ndo haji. Ama kisheria ni kuikusudia nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baitul Atiq, nyumba kongwe na ya kale, Al-Kaaba, kuizuru kwa ajili ya ibada maalum na katika wakati maalum. Hiyo ndio ufafanuzi mdogo sana wa kifupi wa haji, tutauona katika mazungumzo yetu ya mbele. Lakini pia alhajj ruknun adhimun min arkani alislam, haji ni nguzo kubwa na tukufu mno miongoni mwa nguzo za Uislamu ambazo ni tano. Faradhahu Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala ala almuslim almustati'i biqawlihi walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ibada hii ya haji Allah ameifaradhisha kwa Muislamu almustati'i, mwenye kuweza kuiendea njia hiyo, kwa kauli yake aliposema walillahi, ni kwa ajili ya Allah, ala nnasi, juu ya watu, au ni wajibu kwa watu waumini hao wa Kiislamu, hijjul baiti, kuikusudia nyumba, man istataa, mwenye kuweza, ilaihi sabila, kuiendea njia hiyo. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na mwenye kukanusha kwa hakika Allah ni mkwasi dhidi ya walimwengu wote, tajiri mno. Ukiangalia ibada aya hii ya hija, hili neno kipande cha mwisho kinaonesha makaripio makubwa sana ya kupuuza ibada ya haji. Moja, lakini kinaonesha uhitaji wa haji si wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali uhitaji wa hija ni kwa manufaa ya binadamu wenyewe au waumini wenyewe. Waman kafara, na atakaye kufuru hataki haji, fa inna Allaha, hakika Allah ghaniyun, ni mkwasi tajiri mno, anil alamin, dhidi ya walimwengu wote. Kwa hiyo haunufaishi Allah subhanahu wa ta'ala katika utekelezaji wako wa haji, bali manufaa ni kwa mtu anaotekeleza hija. Ndiyo katika maeneo mengine akazungumza la yanalu llahu dima'u wala luhumuhu wala dima'u walakin yanaluhu taqwa minkum. Tunafahamu siku ya baadhi ya masiku baada ya kutoka Arafa, mnakwenda watu kufanya swala kuchinja, yaumun nahri inaitwa. Allah akazungumza, Allah haimpati wala haimfikii yeye damu mnazomwaga kwa kuchinja vichinjwa vyenu, wala nyama ambazo mnachinja hazimfikii Allah, lakini uchamungu wenu, yani utii, ndio ambao anauhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kweli, faman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, mwenye kukengeuka na kuona hii ibada haina maana, Allah ni mkwasi kwa walimwengu wote.
Tuangalie baadhi ya fadhila ambazo zinapatikana katika kutekeleza ibada hii ya haji. Kuna fadhila nyingi. Kwanza kabisa, fahuwa afdalul a'mal wal qarabati inda Allah. Kwanza ni katika matendo yaliyokuwa bora mno, na pia ni katika jambo la kujikurubishwa mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya tunayapata kupitia mazungumzo ya sahaba Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Abu Huraira anasema, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyul amal afdal, aliulizwa mjumbe wa Allah rehma na amani za juu yake, ni ipi amali iliyokuwa bora mno? Qala imanu billahi wa rasulihi, akasema ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila thumma madha, kisha akaulizwa kisha amali gani? Qala, akasema aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila thumma madha, kisha akaulizwa kisha amali gani? Qala alhajjul mabrur, hija iliyokuwa salama. Hii ni amali ya tatu bora kuliko amali zingine zote. Na hadithi hii ni masimulizi mapokezi ya Imam Bukhari na Muslim na Tirmidhi wa Nasai wa Ahmad. Hawa maimamu wakubwa wa hadithi wamepokea hadithi hii kwa usahihi. Lakini pia walhajju ya'dhulu aljihadi fi sabilillahi wa yanubu anhu liman la yaqdiru alayhi wa man la yukallafu bihi. Pia haji inalingana kabisa na kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni mbadala wa mtu ambaye hana uwezo wa kupigana jihadi au yule ambaye sheria haimlazimishi apigane jihadi. Mbadala wao watu hawa asiokuwa na uwezo na asiruhusiwa na sheria kupigana jihadi, mbadala wao matendo ambayo yanafanana na ujira mithili ya jihadi ni kwenda haji. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwa kusema annaha qalat, amesema ya Rasulullah, alisema kumwambia Mtume siku moja, e mjumbe wa Allah, nara aljihadu afdalul amal, tunaona jihadi ni katika matendo yaliyokuwa bora mno. Afala nujahid, je, nasi tusipigane jihadi? Kwani tusiende katika jihadi na sisi? Yani upande wa anauliza yeye kwa niaba ya wanawake wenzake wa Kiislamu. Qala, Mtume akasema kumjibu, la, hapana, manake hapana jihadi kwenu ninyi. Lakinna afdalul jihadi hajjul mabrur, lakini jihadi iliyokuwa bora kwenu ninyi wakina mama wanawake ni hija iliyokuwa njema. Hata zama ambazo hakuna jihadi, jihadi iliyopo ni hija. Wanawake ambao jihadi si faradhi kwao, jihadi kwao wao ni haji. Makundi mbalimbali ambayo hayana ulazima wa haji, nayo pia jihadi kwao wao ni haji. Manake kihiji amefanya amali bora ni ya pili kwa ubora. Imanu billahi ndio Uislamu wenyewe. Sasa hii ya jihadi ndio inafuata. Kwa hiyo ima uende haji upate fadhila za jihad au upate wasaa wa kwenda jihad. Bila shaka wasiokuwa na uwezo wa jihad nafasi yao ni haji, wasiokalifishwa na sheria juu ya jihad nafasi yao ni haji. Kwa hiyo hii ni amali iliyokuwa bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwaya qult ya Rasul Allah alla naghzu wa nujahid ma'ak. Na katika mapokezi mengine masimulizi ya sahabia huyo Aisha anasema alisema siku moja, ya Rasul Allah, e mjumbe wa Allah, alla naghzu wa nujahid ma'aka, je, tusiende ghazwa na tukapambana pamoja nawe? Ma'akum, pamoja nanyi ni masahaba. Na likatumika ghazwa hapa, maana yake ghazwa Ni vile vita ambavyo Mtume alishiriki. Kwa hiyo maana yake hapa Aisha radhiallahu anha anamwambia, je, nisishiriki nawe katika vita pamoja na masahaba? Mtume akamjibu faqala lakin ahsanu aljihadi wa ajmaluhu alhajj hajjul mabrur. Akasema hapana, lakini kwenu ninyi kina mama, ahsanul jihad, jihadi iliyokuwa bora zaidi, wa ajmaluhu, na nzuri zaidi, alhajj, ni ibada tukufu ya haji, tena hajjun mabrur, hija ambayo haina mashaka iliyokuwa salama. Faqalat Aisha radhiyallahu anha akasema, fala ada alhajju ba'da idh sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kamwe sikutaka tena na kupendezwa kuacha hija baada ya kusikia mambo haya kutoka kwa mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Fi hadithi nyingine, fi riwaya lin-Nasai, qult ya Rasulullah ala nakhruju fanujahid ma'aka fa inni la ara amalan fil Qur'ani afdal min al-jihadi. Qala la walakin ahsanu al-jihad wa ajmaluhu hajjul bait hajjul mabrur hajjul mabrur. Na pia Aisha katika maeneo mengine aliendelea kuuliza, kusisitiza, labda anapata fursa ya jihad, akasema sioni katika mafundisho, ala nakhruju fanujahid ma'aka, kwa nini tusitoke na tukapambana pamoja nawe katika jihad? Fa inni la ara amalan, kwa hakika mimi sioni tendo lolote lile, fil Qur'ani, lililokuja ndani ya Qur'ani, afdal, ambao ni bora, min aljihadi, kuliko jihad. Qala, Mtume akasema la, hapana, si hivyo, walakin ahsanul jihadi wa ajmaluhu hajjul bait, lakini jihadi iliyokuwa bora na nzuri mno ni kuitembelea, kuikusudia nyumba tukufu ya Al-Kaaba katika viwanja vya haram kwa kutekeleza ibada ya haji mabrur, ambayo ni hija yenye kukubalika. Na pia tunaambiwa walhajju almabrur laysa lahu thawabun illa aljanna, na haji ambayo ni mabrur, haji ya kweli iliyosalimika, haina malipo yoyote yale isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaambiwa hajjul mabrur, hija iliyo salama. Tukiambiwa hii bai'un mabrur, bimaana hadha albay'u laysa fihi kadhbun wala khida wala khiyana wala gharar. Tukisikia biashara hii mabrur, manake ni biashara haina urongo ndani yake, wala haina hiana ndani yake ama ghishi na vinginevyo, wala haina ghish, gharar, udanganyifu. Hiyo ndio biashara mabrur. Na tukiambiwa hajjul mabrur ni haji ambayo la fusuqa wala jidala wala rafath, ni haji isiyokuwa na rafath, mazungumzo mabaya na machafu. Fusuq, haina matendo mabaya ndani yake ya uasi wa Allah, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala jidala, wala haina mijadala isiyokuwa na maana. Hiyo ndio haji mabrur. Tutakuja kuliona vigezo vya haji hiyo. Kwa hiyo akamwambia haji mabrur yenyewe malipo yake ni pepo, kama anavyotusimulia anavyotuhadithia sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala al-umratu ila al-umra, al-umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, muttafaqun alayhi. Umra moja paka umra nyingine, ibada nyingine hufana haji hii, na hija paka hija nyingine, kafaratun lima bainahuma, hivi ni vifutio vya yale yaliyomtokea mwanadamu kati ya umra hizi mbili, makosa mbalimbali. Walhajjul mabrur, na hija iliyokuwa salama iliyokubalika na nzuri, Laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo kamwe isipokuwa malipo yake ni bustani za pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Lakini pia walhajju almabrur sababun lighufrani dhunubi, pia hija ambayo inakubalika ni sababu ya kusamehewa madhambi. Anasimulia pia Abu Huraira anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man hajja lillahi falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuh. Anasema Abu Huraira, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake anasema, atakaye hiji kisha asizungumze mambo ya kipuuzi katika wakati wa hija yake, wala asifanye mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu atarejea katika ibada yake ya hija kama siku alivyozaliwa na mama yake. Manake hana dosari wala chembe ya madhambi, manake amesamehewa madhambi yake. Kwa hiyo hija pia ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Na hadithi hii pia imepokewa na Imam Bukhari katika ni hadithi ya 1424 katika kitabu cha Sahihi al-Bukhari. Na pia Muslim amepokea hadithi hiyo katika ukurasa wa 2404 akisimulia pia hadithi kama hiyo. Na Muslim katika riwaya nyingine anasema, man ata hadha albaiti falam yarfuth walam yafsuq rajaa kama waladatuhu ummuh. Katika mapokezi ya Muslim anasema, man ata hadha albaiti, Mtume alisema mwenye kuiendea nyumba hii, akiashiria nyumba ya Makka au akiashiria Al-Kaaba, falam yarfuth, asizungumze maneno yasiyofaa, walam yasfuq, walam yafsuq, wala asifanye mambo yasiyofaa, rajaa kama waladatuhu ummuhu, atarejea kama alivyozaliwa na mama yake mzazi, maana yake hana chembe ya dhambi. Wa inda Tirmidhi, na pia mazungumzo haya yakasimuliwa pia katika mapokezi ya Imamu Tirmidhi rahimahullah, anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayehiji na asifanye maneno, asizungumze maneno ya kipuuzi wala asifanye mambo ya maasi, basi atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Mapokezi ya At-Tirmidhi ni hadithi ya 739, na ni hadithi sahihi zote hizo. Lakini pia faida nyingine, wal iktharu min alhaji wal umra yunafiyani alfaqr, kukithirisha kutekeleza ibada ya haji kwenda hija au ibada ya umra kwenda kufanya ibada ya umra, mawili haya yanaondoa ufakiri. Yanaondoa nini? Ufakiri, yanaufukuza, yanfiani, yanakanusha kabisa kwamba huyu sasa hayupo katika orodha ya mafakiri. Na haya si mazungumzo yetu, bali ni mazungumzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, tabi'u baina alhajji wal umra fa innal mutaba'ata bainahuma tanfi alfaqr wadhunub kama yanfi alkiru khabatha alhadid. Anasema tabi'u baina alhajji wal umra, fatilizeni, fatisheni kati ya hija na umra, kimbilieni katika jambo la kuhiji na kwenda umra. Kwa sababu gani? Fa innal mutabaa, kwa sababu kufanya mambo haya, kufatisha haji na umra, bainahuma, kati ya mawili haya, tanfi alfaqru, ufatishaji wa mambo hayo mawili unaondosha ufakiri, wadhunubi, ufakiri, wadhunubi, na madhambi, kama yanfi alkiru khabatha alhadidi, kama kinavyoondosha kinu cha muhunzi uchafu wa chuma. Alkir, wahunzi zamani unakuta weka si vitu fulani hivi, au unakuta mwingine ameshika kama li turubai fulani linafungwa kwa juu, huku chini kuna moto na nini, inawekwa chuma pale yenye kutu, alafu anakuwa napuliza hivi au inafukutwa namna hii. Kwa hiyo kinani ile inaungua, basi kinatoka ile uchafu wa chuma, au unausafisha vizuri kabisa, chuma inakuwa chekundu kisha shika moto. Hivyo ndivyo waliotolea mfano Wa mtu anayetekeleza ibada ya haji na umra. Haya mambo mawili yanaondosha ufakiri na kuondosha madhambi, kama vile kinu cha muhunzi au mfua vyuma kinavyoondosha kutu katika chuma. Yote hizo ni fadhila na utukufu unaopatikana katika ibada tukufu ya haji na umra pia. Lakini pia anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika kupitia masimulizi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema wal hajj au wal hujjaj wafidun ala Allah waman wafada ala Allah akramahu Allah. Anasema alhaj, mwenye kwenda kutekeleza ibada ya hija, wafidun ala Allah, huyu amepanga msafara wake kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wafdun, ni msafara. Wafidun ni msafiri huyu, ala Allah, anayemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Man wafada ala Allah, na atakayepanga safari kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akramahu Allahu, Allah atamkirimu. To pale ukienda katika viwanja vya haji wanaitwa dhuyufur rahman au wageni wa Allah bwana, hawa wanahudumia ya haji, ya haji, ni wageni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameandaa kwamba atawakirimu. Tuchukulia katika hali ya kawaida, umealikwa na rais wa nchi na akasema hao ni wageni wangu, nitawahudumia mimi. Manake una fursa, sal tu'ta, utachokiomba utapewa mbele ya, kwa sababu anataka mgeni wake. Siku zote mtu mkarimu yeye hupenda mgeni wake asihuzunike wala asiharibikiwe, atie furaha tu kwa mgeni wake. Kwa hiyo hata akiomba chochote kile ambacho ana uwezo nacho tampa. Sikwambii Allah lipi ambalo hana uwezo nalo. Manake ni fursa nyingine hii kwa yule ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada ya haji kwenda kuwa mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufikisha maombi yake kwa Allah, na Allah yuko tayari kumpokea maombi yake. Tutaona baadhi ya mazungumzo mengine hapa. Na pia katika masimulizi ya Umar radhiyallahu anhu anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za juu yake, qala, amesema alghazi fi sabilillah, mwenye kutembea, mwenye kwenda jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, walhaji, na mwenye kwenda kuhiji, walmu'tamir, na mwenye kwenda umra, wafdullahi, hiyo ni misafara ya nani? Huo ni msafara wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daahum faajabuhu, Allah aliwaita, faajabuhu, wakaitikia wito wake. Tunafahamu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam aliambiwa adhin innas, ita watu. Asema ya Allah, mimi nitaita watu, nitaweza kufikisha hii sauti yangu? Mimi itaishia katika eneo nililopo tu hili. Kaambia wewe ita watu, sitafikisha popote pale ambapo utafikisha ujumbe kwa ulimwengu mzima. Ndio pale yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakuja watu rijalan kwa miguu, sio wanaume hapa jamani. Subhanallah, kuna watu wana matatizo sana. Kama hizo wanazitumia kwenye masuala ya ajabu. Naam Sheikh. Tayib, tuliacha hilo. Kwa hiyo yaatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu wanatembea, rijalan ay mashina ala arjulihim, wakiwa wanatembea juu ya miguu yao, kwa miguu wanakuja. Naam.
Turudie kidogo. In khiftum farijalan au
Au rukbanan, mkiwa na hofu basi muende kwa miguu au muende kwa vipando, sio huko mmepanda, sivyo? In khiftum farijalan au rukbanan. Naam, shukran sana Sheikh Abdurrahman. Kwa hiyo min kulli dhamirin, kila pembe ya ulimwengu atakujilia. Tena wakija na nini? Yatina min kulli, anasema kila mnyama aliyochoka, manake kiashiria safari ndefu atakayotoka.
Dhami alokonda, mnyama alokonda, maana ashiria mnyama toka safari ndefu sana. Siku hizi tuna wanyama wengine kina ndege, kina fast jet na vinginevyo, ndio wanyama hao sasa. Wa yakhluqu mimma la ta'lamun. Allah shasema Allah atakuumbieni ambavyo hamfahamu. Imma atakuumbieni moja kwa moja au biaidikum, kwa mikono yenu. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min kulli fajjin amik, kutoka kila pembe ya mbali, kila kona ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema daahu, Allah aliwaita hao watu wake, faajabuhu, nao pia wakaitikia wito wa Allah subhanahu. Ukienda haji umeitikia wito wa Allah. Rais amekuita nao ndio nimekuja mheshimiwa rais. Sikwambii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaaluhu faatahum, angalia, na wakamuomba na akawapa. Imetumika kama ni fi'lul madhi, muda uliopita, kawaomba lakini akawapa. Maana yake watachomuomba yeye moja kwa moja uhakika wa kupewa upo bila shaka. Anakujilia shekhe, bana mimi na shida ya shilingi 100,000 shekhe, nimepata na jambo zito. Ushapata shekhe. Maana yake hii ni tahqiq, yufiru tahqiq kwamba kuna uhakika wa kupata hiyo pesa. Utapata hiyo, ina mashakili kidogo. Ya, utapata usipate au ukapata, lakini umeshapata. Ndio filu madhi maana yake saalu, kwanza walishamuomba siku nyingi, kwa sababu Allah anajua maombi yenu yote anayafahamu. Faajabu, yani faatauhum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa bila khiana. Maana yake kuna fursa, faatahum, kuna fursa ya wale ambao wanaenda haji na umra kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na akawakubalia maombi yao. Wa fi riwaya alhujaji wal ummar wafdullahi in da'awhu ajabahum. Na katika mapokezi mengine alhujjaju mahujaji, wal ummaru na wanaofanya umra, wafdullahi, hii ni misafara ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. In da'awhu, ikiwa watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ajabahum, atawajibu. Maana yake atawapa kile ambacho wanakihitaji. Wa inistaghfaruhu ghafara lahum, na pia wakimuomba msamaha, maghfira, istighfari wakifanya kwa ajili ya Allah, Allah ghafara lahum, Allah atawasamehe, ameshawasamehe. Faridatul hajj daimatun mustamirratun hatta ba'da dhuhuri alfitani al'idhami. Tunaambiwa faradhi ya hija daimatun, ipo, mustamirratun, yaendelea, hatta ba'da dhuhuri alfitani al'idhami, itaendelea hata baada ya kudhihiri fitna kubwa ambazo zitakuwa zinaashiria kwamba ni min ashrati saa, ni viashiria vya nini? Vya kukaribia kiyama, lakini haji itaendelea. Mtume anasema la yahujjanna hadha albayt wala ya'tamiranna ba'da khuruji ya'juj wa ma'juj, kwa hakika watahiji, wataikusudia nyumba hii ya haram al-Kaaba, na watafanya umra, wataikusudia umra, ibada ya umra. Lakini si hivyo tu, hata nyumba hii, hata baada ya kutoka viumbe wale Yajuj wa Majuj ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasimulia katika sura ya 18 Suratul Kahf, waliokuwa wakifanya uharibifu ardhini, wanavunja vitu, wakifika wanakula watu, wanaua majumba, vyakula, wana uharibifu mkubwa sana. Wale watu waliofikiwa na Dhulqarnain kaambia tusaidie kutunusuru na adha hii. Dhulqarnain akasema fa'ainuni biquwa, nisaidieni. Koka moto, katengeneza shaba, ukuta wa shaba ukatengenezwa mkubwa sana, ukawa unatenganisha kati ya nini, ya wanapoishi wanadamu na mazingira yao na hawa wadudu walipo huko, wanyama walivyo. Kuna kila nyingi, wengine wanasema the Great Wall ya China ule ulijengwa tu sio ule, lakini yasemekana pia katika mashariki ya mbali, maeneo hayo hayo. Kuna tafiti zinazungumzwa, Watu ambao wanasayansi wajanja wajanja wametengeneza vitu vingine vinaitwa si mijusi mikubwa ile, wanasema kwamba ndio magodzilla yale, si diosis nini inaitwa nini zile, kwamba ndio ambayo ndio asili yale mamake, akiingia yale kanyaga nyumba nafikiri gorofa linakanyagwa na mguu mmoja tu. Wanajaribu kufikiria na nini. Alimradi hii ni jambo hili lipo kwenye lilizungumzwa katika historia na katika ukienda kwenye encyclopedia ya Amerika au British, ukiandika Juja Majuja atakuletea vitu vingi sana vimeelezewa pale. Ni jambo ni pia katika maajabu ameyazungumza ule ukuta, pia katika maajabu upo. Wanasema walishaubaini, walipiga mabomu wapi, haujawahi kuvunjika ule ukuta. Katika maajabu pia ulimwengu ya ukuta huo upo. Ulijengwa na Dhulqarnain. Sasa wanasema ndio huko mashariki ya mbali. Sasa alimradi wanajaribu jaribu tu, jaribu jaribu tu, lakini ukuta huo upo na Allah ndiye anafahamu. Lakini baada ya kujenga, famastata'u an yadhharuhu mastata'u lahu naqaba, hawakuwa na uwezo tena hawa wanyama an yadhharuhu, kuukwea ule mti watokee upande wa pili wa binadamu kule wadhuru. Mastata'u naqaba, wala hawakuwa na uwezo wa kuutoboa ukuta ule watokee kule kwa wanadamu wa wadhuru. Kila siku wapo tu wana hawawezi kufanya hilo, lakini Allah atapotaka wataweza kuvuka ule ukuta, watakuja huku na watafanya uharibifu mkubwa sana katika ardhi, na ni sehemu katika alama za nini, za kiyama. Lakini hata wakati huo wanafanya uharibifu watu wa viumbe hawa, bado hija itakuwepo kwa mujibu wa hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wanasema kuna taifa fulani ndio Juja Majuja. Wapi Sheikh? Yaani binadamu afasema eti hao ndio Juja Majuja bana, taifa fulani kwa sababu liko dunia nzima bana, shida nini? Wengi sana kuliko watu wote. Hapana, wale ni wanyama, wala haijadhihirika kwamba ni binadamu, si wanadamu wale. Kwa hiyo hata baada ya fitna hizi za Yajuj wa Majuj, bado swala zima la haji litakuwepo kwa mujibu wa mazungumzo haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii inapatikana katika Sahih al-Jami', kitabu Sahih al-Jami' ukurasa wa 5361 utaipata hadithi hii inayozungumzia kuendelea kutekelezwa kwa ibada ya hija na umra hata baada ya kutokea hawa Yajuj wa Majuj. Fa idha qabada Allahu arwaha almu'minina fi akhir az-zamani walam yabqa ala al-ardi illa shirar al-khalqi alladhina tarakahum as-sa'a wa hum ahya'un tawaqqafa al-hajj. Huu ndio ukomo wa hija. Fa idha qabada Allahu arwaha almu'minina, atakapozichukua Allah subhanahu wa ta'ala roho za waumini, fi akhiri zamani, katika zama za mwisho za ulimwengu kabla ya kiyama, walam yabqa ala al-ardi, na asibakie katika dunia. Ardhi ikizungumzwa katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili. Ardhi kwa maana hii tandiko hili la ardhi, na ardhi kwa maana ya sayari yenyewe ya dunia, yani earth, ndio maana ya ardhi. Kuna kipindi inatumika ndani ya ardhi. Naweza kusoma vitabu vya jiografia vya Kiarabu, tunasema ardhi inaitwa, yani dunia inaitwa ardhi. Anasema kuratul ardhiyya, wengine wanasema sayari ya nini? Ya dunia. Kama ilivyokuwa kuna sayari ya Mars na zinginezo, basi inaitwa ardhi hii. Na hata katika vitabu vingine ikizungumzwa, wakati mwingine ikizungumzwa ardhi inakuwa ina maana ya hata kwenye Kiswahili baadhi ya vitabu inakuwa ina maana ya dunia. Ukisikia muumba wa mbingu na nchi, maana yake ni mbingu na ardhi. Lakini muumba wa nchi maana yake inakusudiwa dunia. Sasa yote ni maana moja. Kwa hiyo walam yabqa ala al-ardi, na isibakie juu ya mgongo wa ardhi au duniani, sayari hii ya dunia, illa shirara al-khalqi, isipokuwa watu waovu, alladhina tarakahum as-saa, alladhina tudrikuhum as-saa, ambao wao ndio watakutwa na ile saa, kwa maana kiyama kitawakuta wakiwa hai. Wa hum ahya, hali yakuwa wako hai. Tawaqafa al-hajj, hapo ndipo itasimama rasmi au kutasimama rasmi utekelezwaji wa ibada ya haji na umra, manake hakuna waumini tena. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema rehma za juu yake, la taqumu saa, haitosimama saa kiyama, Hatta la yuhajju albayt, mpaka itapokuwa haikusudiwi nyumba, manake watu hawaendi kutekeleza ibada ya haji katika Baitul Haram. Na tukisikia Baitul Haram na Al-Kaaba ni kitu kimoja. Ja'ala Allahu al-Bait al-Haram, ja'ala Allahu al-Ka'bata Baitul Haram. Allah amejaalia Kaaba Baitul Haram. Kwa hiyo hakuna tofauti. Wengine wanasema Baitul Haram bana ni ule msikiti tu, sawa, ni eneo la msikiti. Ukisikia Baitul Haram, Baitul Haram maana yake ni Al-Kaaba. Ukisikia Kaaba maana yake ni Baitul Haram. Kwa hiyo nasema kiyama itasimama pale tu endapo watu sasa wataacha kwenda kutekeleza ibada ya haji. Na mazungumzo haya pia yako katika Sahihul Jami' ukurasa wa 7419. Walihadha wajaba ala kulli muslimin mustati'i an yataajjala alhajj, na kwa ajili hiyo ikawa ni wajibu wa kila Muislamu mustati', mwenye uwezo, an yataajjala alhajj, kufanya haraka kwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija. Faqad yati yawmun ya'jiz au ya'jazu fihi anil hajj, inaweza ikafika siku ambayo mtu hawezi kutekeleza ibada ya haji. Mtume anasema man arada alhajj falyataajjal, mwenye kutaka kutekeleza ibada ya hija na afanye haraka kuitekeleza. Fa innahu qad yamradu almarid, kwa hakika inaweza akaugua mgonjwa. Angalia, akaugua mgonjwa, maana sisi ni wagonjwa tu tunatembea nayo. Kwa mtu maana yake qad yamradu mri, mtu anaweza akapata maradhi. Unakuwa sasa wewe ulikuwa una uwezo kwenda haji sasa, lakini baada ya mwaka unaokuja una maradhi ambayo hayakuwezeshi kwenda kutekeleza ibada ya haji. Watadhillu dhalla, pia inaweza kapotea mpoteaji, imani inaweza ikana nini, ikaondoka, wewe hujui. Lakini pia huwezi kujua ukapoteza kile ulichonacho katika mali zako, huwezi kwenda tena katika ibada ya hija, afya zako. Wataarudhu alhaja, inaweza ikatokea jambo la lazima, alhaja hajatun masa, jambo la lazima ambao huna ujanja, huna option kwamba wewe bana, ima uende hija au umpeleke mgonjwa ambaye amezidiwa hoi hahe. Kwa lazima watu wafanye haraka kwenda kutekeleza ibada ya haji. Na kati hadithi nyingine anasema atayekuwa na nafasi ya kwenda hija na asiende hija, faliyamut yahudiyan au nasraniya, achague. Atayekuwa na uwezo wa kwenda haji basi ajue akifikwa na umauti achague moja ya njia ya kwenda, upande wa Mayahudi au upande wa Unasara wa Ukristo. Manake achague kati ya njia isiyokuwa ya Uislamu. Manake huenda ana Uislamu hana na ataadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameacha nguzo katika nguzo tano za Uislamu na hali ya kuwa uwezo alikuwa nao wa kutekeleza nguzo hiyo, lakini kwa uzembe, kwa taswif, mwakani nitaenda nitaenda, mpaka umauti unamkuta anakuwa tena haendi hija. Ni mzungumza mengi sana kwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda hija, mzima wa afya, lakini hakwenda hija. Amekaa mwaka nitaenda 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 nitaenda, ghafla kapata maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Ndio lugha nzuri, sio yasiyopona. Hakuna maradhi yasiyopona. Lugha ya Kiislamu na kitauhid, yasiyotarajiwa kupona. Kwa sababu sisi tunajua hayaponi, lakini Allah anaweza kuponesha muda wote. Ndio watu wa fiqh wasema maradhun la yurja buruhu, maradhi yasiyotarajiwa kupona. Manake Maradhi yanaweza kuwa ni magumu, hayana dawa wala huna matumaini ya kupona, lakini Allah akakuponesha. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Allah akitaka jambo husema kuwa tu, na pale pale inakuwa. Tena kalamhi albasar, kama vile upepesa jicho tu hivi, au akrabu, au hata hiyo jicho ni mbali zaidi yani. Mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya mambo yake. Na kuna ushuhuda wa watu wengi sana. Moja imetokea mwaka juzi, mtu kapimwa ana kansa, tena sio vipimo vyenu vya hivi vya Kitanzania, vya Kiafrika, anaishi ughaibuni Uingereza. Anisimulia kabisa, bwana wewe una kansa, basi hakuna njia. Ikaenda ikaonekana kuna sehemu inaonekana kwamba imeathiri sana, lazima afanyie operation na atolewe sehemu ya kinyama hicho. Basi imeshathibitika. Akampigia mmoja wa mashekhe hapa hapa Iringa, Tanzania, bwana kadha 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 kadha. Basi bwana hilo tu basi, sisi bana hatuna ujanja katika hili, Allah ndiyo mponyaji. Na bana nakuomba tafuta kitu hichi kitu hichi kitu hichi, toe sadaka. Kachinja, tafuta maskini, wakapelekewa kile chakula, kaombwa dua, jambo likaishia hapo. Yule shekhe ananisimulia, na mimi nafahamu yule mgonjwa, ananisimulia, anasema yeye mwenyewe alikuwa anasema kwa sababu anayakini hizo ni dawa, lakini yule kwamba atapona, alijua atapata ahueni na aweze kuishi tu. Shekhe, huwezi kuamini, kaenda kupimwa ile sehemu haina athari yoyote ya kansa, wala haina kiwango hicho cha kuweza kufanya nini, cha kufanya operation, na jambo lake likaishia hapo. Mwaka huu sijazungumza naye kuuliza labda imemrudia au vipi. Akapima, wale madaktari wanashangaa, inakuwaje hii kansa imekuwaje mpaka wanashangaa. Sasa mimi sijui.
Kuna bwana mmoja
Naam,
zamani nimekukatiza,
hapa ndio faida zile tunazipata hapo.
kuna bwana mmoja alikuwa anasoma hapa Kimani Abdul Malik
Naam.
na kaka yake alikuwa anasoma Uingereza. Katika kusoma kulitokea baadhi ya masuala fulani, masuala tukafanya ushauri, Mwenyezi Mungu akajalia masuala akawa safi na familia yake kuja mke wake. Kaambia mjomba wangu anaumwa, takiwa aende India. Ini kwa msumbua.
Nasumbua na ini. Naam.
Akapimwa kule Mnazi Mmoja Zanzibar, akamwambia aje Muhimbili. Kuna Muhimbili wakamwambia kitengo cha Ocean Road. Sasa tafuteni pesa tupeleke wapi? Aende India. Sasa wakati wanatafuta pesa, sasa Abdul Maliki huyu hapa akaomba ushauri na ndugu yake wale. Akapewa ule ushauri, ambaye pesa tafuteni, lakini ule ushauri akaendelea kufanyiwa ule mjomba. Mjomba mwenyewe yule tulikuwa tumjui, mimi simjui kusema kweli. Lakini ajabu ilipotokea baada ya kupata pesa sasa, akakwenda kupimwa tena pale nani,
Ocean Road.
pale pale lazima pale Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja sasa ya Zanzibar.
Huyu baada ya kuona Ocean Road, masuala yameisha,
Kapona ini.
amepona.
Kuna simulizi nasimuliwa kana kwamba hazipo, lakini mambo yapo. Na moja katika faida za haji ni kuomba dua katika viwanja vile, wageni wa Allah. Kuna mau Zamzam, na hadithi hii inasema mau Zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam kwa kile ambacho imenywewa kwayo. Mimi nakunywa maji haya ya Zamzam na kusudia Allah aniondoshee maradhi fulani, na watu kadhaa wameondoshewa.
Nani wakati kuna ustazi alikuwa anaumwa sana pale miguu, shekhe alitoa ushauri
Naam. Mm. Kienda kule
kila mtu aende peke yake, kwa sababu hapa msikiti atashika nani hapa msikiti.
Naam.
Marehemu Mzee Faraji akasema hapana, lazima nimpeleke Mwalimu Juma, anaumwa, alikuwa sukari inashuka kabisa,
Mm.
Sasa tulipofika Madina
Naam.
funga sukari kama hivyo anavyofunga nini,
Sukari guru.
kama anavyofunga hizi mbuyu zinakuwa cheni ndefu au magadi.
Mm.
Kuna hadithi ya Mtume niisoma nikiwa na haya maji ya Zamzam tunakunywa mpaka Madina sasa.
Ndio.
Kunywa kwa kuomba, tukaja tukafika Maka, msikiti mzima na maji, labda twende kule
Bomba yale ya kule karibu na kisima
kisima tunabonyeza hivi tunakunywa kwa dua, alipona mpaka leo mwezi wa 8.
mpaka leo. Na kuna mama mmoja alikuwa na tatizo la uzazi kwa muda mrefu sana. Alikwenda haji akapata bahati. Katika dua anazosema yeye aliniambia mwenyewe, nilisema Mwenyezi Mungu naomba niitwe mama. Nataka niitwe mama. Alikuwa anasema anakariri maneno hayo. Sheikh aliporudi hakupita mwaka mpaka sasa mtoto mkubwa tu. Kwa hiyo swala la dua kuombwa na kuitikiwa, kwa hakuna maradhi yasiyopona isipokuwa yasiyotarajiwa kupona. Kila maradhi Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi isipokuwa ameteremsha na dawa yake. Hujajua tu, haujakufikia tu, au taufiki ya Allah haijakuja. Ndio maana mtu ana homa anakufa na mwingine ana homa anapona. Taufiki ya Allah, kwa maradhi dawa haziponi wala madaktari, ni asbabu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza ikhtilafu ya wanazuoni katika jambo la mtu ambaye alikuwa mzima hakwenda haji mpaka ameugua. Je, akihijiwa hija yake inakuwaje? Wakasema anahijiwa, lakini bado atakuwa ana masuul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu alifanya uzembe mwenyewe. Anahijiwa nini sasa? Alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, ataulizwa bado na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukosa kutekeleza ibada ya haji. Tumalizie kipengele cha mwisho, bushra liman ajaza anil hajj, bishara njema na jambo muhimu mno kwa mtu ambaye atashindwa au ameshindwa kutekeleza ibada ya haji.
Huyo mwenye uwezo
Huyu hana uwezo wowote ule. Katika hadithi kuna ujira ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maalum kwa wale ambao hawana uwezo kwenda haji, kwa hadithi sahihi kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqlaq, sio na huzuni wala usipate tabu kama uwezo wako ni mdogo. Hadithi ipo katika mapokezi ya Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah wa sahahu al-Albani. Nazungumzwa hadithi hii. Kuna ibada kuzifanya kwa mtu ambaye hana uwezo wa kwenda haji, anapata ujira wa hija. Usipate tabu, la tukhammin, usibahatishe kwamba ni ibada gani, usiumize kichwa katika hili. Hata sadda ra'sak ya man salla al-fajr, atakisala alfajiri, jambo la kwanza, fi jama'atin, kwa jamaa alfajiri. Thumma qa'ada, jambo la pili, yadhkuru Allah hatta tatlua ash-shams, kisha akakaa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya swala jamaa alfajiri mpaka akachomoza jua. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili. Mambo matatu haya ni dhamana hii, ni fursa, ni bonus kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa uwezo wa kutekeleza ibada ya haji. Ukiswali swala alfajiri kwa jamaa, kisha baada ya swala ukakaa ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala,
miradi yoyote
na dhikri inaweza kuwa ni dua, dhikri inaweza kuwa ni subhanallah, alhamdulillah na kuendelea. Dhikri inaweza kuwa ni kusoma Qur'an, zote ni adhkari hizo, sababu na swala pia ni dhikri, lakini pale baada ya alfajiri hakuna swala. Jambo la tatu, kachomoza jua akaswali rakaa mbili, ishraq au zinaitwa nini, duha. Kanat lahu, na
hii itakuwa ishara.
yote sawa. Na kuna maneno yanazungumza duha ndio ishraq, ishraq ndio duha. Kanat lahu ka ajri hijja wal umra tamma, atakuwa mtu huyu ana ujira mithili ya ujira wa mtu aliotekeleza ibada ya hija na umra vilivyokamilika. Ujira wako ni Mtume wetu Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla alfajra, atakaye swala alfajiri fi jama'atin, kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams, kisha akakaa akimdhukuru na kumtaja Allah na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili. Kanat lahu ka ajri hijja au hajj, atakuwa na ujira wa mithili ya mtu kutekeleza ibada ya hija wa umrah, na ibada ya umra tamma, tena iliyotimia, yani mabrur, la fusuqu fih, la fusuqa wala jidala wala rafa. Hii Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi kwa wale ambao ni wanyonge kwamba wasipate ujira. Kivumbi hapo kwenye swala alfajiri kwa jamaa. Kivumbi cha pili ni wewe sasa ukae. Wengi baada ya alfajiri ni muda tena narudi wapi? Kitandani. Na kiafya vizuri, baada ya alfajiri usilale. Na kwa Uislamu uliofundisha umependeza sana, umependekeza baada ya alfajiri mtu asilale. Uislamu mashallah umejali sana masuala ya afya bila si kujua yani. Na hapo ndo mtihani. Ni muda ambao ule upepo wa asubuhi wa alfajiri unaleta uchangamfu katika mwili, na wanasema una faida ile baridi ya asubuhi ile. Lakini bado hiyo wastani, sio ile ni kali sana. Kama kali sana utavaa kawaida makoti yako. Sasa ukae kifua wazi nataka baridi ya asubuhi. A. Kile kijiupepo cha asubuhi ambao kipo kwa asili kipo. Sawa sawa ni mazingira ya joto au mazingira ya baridi, kipo kiupepo kile. Kina faida sana. Ndio maana hata wagonjwa wanaambiwa asubuhi waamke, wafanye mazoezi, watembee. Hata maswali wanawaambia bana asubuhi amkeni, wanaoweza wasinani watembee da asubuhi mpaka kajua katoke. Sasa ndio hivyo tushazoea mtu kuswali alfajiri jamaa yenye mtihani, na bado ukiswali jamaa unarudi kulala. Jambo la pili la tatu, swala rakaa mbili zako baada ya kuchomoza jua, muombe Allah subhana wa ta'ala, Allah atakufanyia wepesi na utapata ujira. Na Allah subhana wa ta'ala amewasifia sana watu ambao wanafanya ibada katika wakati wa asubuhi, wakati wa alfajiri. Hiyo ilikuwa ni nukta yetu ya mwisho katika mazungumzo yetu yanayozungumzia fadhail, matukufu, ubora na mazuri yaliyomo katika utekelezaji wa ibada tukufu ya haji. Ni kweli, ni dhahiri shahiri, kama mtu kweli una uwezo kwa ubora huu, kwa nukta moja tu ya kukubaliwa maombi yako, sidhani kama unaweza kuacha haji. Lakini zaidi kufahamu, kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hii ni nguzo kama ilivyokuwa nguzo ya swala, kama ilivyokuwa nguzo ya zaka na nguzo ya saumu. Tukichukulia ibada zetu katika mtindo huu, Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na tutaweza kutekeleza ibada vizuri kabisa na bila kuwa na mashaka, bila kuwa na uzembe na kuzembea katika ibada ambazo ni za muhimu kwa watu ambao tuna uwezo wa kufanya hivyo. Wallahu a'lam. Adhana ni saa ngapi?